Wakati ambao Watanzania jicho lao lipo kwa nani anasajiliwa na timu gani inasajili hivi sasa na nani anaweka mezani mchezaji mpya. Soka Chap Chap siku ya leo itazungumzia mambo mbalimbali, wachezaji ambao wanasajiliwa, duru za kimataifa pamoja na mambo mengine mbalimbali ambayo yanaendelea. Usisahau kwamba Chelsea jana amechukua Super Cup. Naitwa Irene Kilango, nitakuwa na Sale Ali Jembe, lakini usisahau kwamba wadhamini wetu ni Mkwabi Supermarket, Binslom Tires pamoja na gazeti bora la michezo hapa nchini, gazeti la Champion. Karibu. Kama nilivyokuwa taarifu hapo awali kwamba nitakuwa na Sale Ali Jembe na tutazungumzia mambo mbalimbali ambayo yana trend katika upande wa mpira. Nikizungumzia hivi sasa klabu ya Mouloudia ya mjini ama nchini Morocco inahitaji saini ya nyota wawili ambao wanacheza hapa Tanzania, nikimaanisha Larry Bwalya mwenye umri wa miaka 26, raia wa Zambia ambaye anakipiga ndani ya Simba Sport Club, lakini pia Mukoko Tonombe raia wa Kongo ambaye anakipiga ndani ya Young African. Yuko hapa Sale Jembe. Sale, ukiona kwamba Morocco wapo busy sana na wachezaji ambao wanacheza hapa Tanzania.
Naam, Tanzania. Ya, hii kwanza hii ni dalili njema kwamba ligi kuu Tanzania bara imekuwa kweli kama tulivyoona iko kwenye top 8 ya ligi bora za Afrika, ndani ya top 10, lakini yenyewe iko namba 8, kitu ambacho nafikiri toka imeanzishwa ligi yetu haijawahi kufikia katika hatua hiyo, lakini hii inaonekana kwamba wakubwa wanatutazama kwa sababu Morocco na Botola wenyewe ni kwamba ndio ligi bora zaidi kwa sasa kwa takwimu ambazo zinatolewa, na inaonekana baada ya wao ndio wanaweza kaenda Egypt, baadaye ukaenda Afrika Kusini. Lakini kama unavyojua kwenye nchi za Afrika Kaskazini, nchi za Afrika Kaskazini ndio bora zaidi unapozungumzia soka la bara la Afrika, kwa sababu wao wako karibu na Ulaya, mifumo yao wanavyokwenda na maisha yao wanavyoendesha. Kwa hiyo kwa timu kama za Morocco kutufuatilia sisi au kufuatilia timu za Tanzania, maana yake kuna kitu kimebadilika kwenye timu za Tanzania, na ofa yao naiona kama hiyo, wanamtaka Mukoko Tonombe ambayo tumeisikia kwa muda kidogo, lakini sasa hivi tumeanza kusikia tena kuhusiana na Larry Bwalya, ambayo mimi nikiangalia kwa Simba kama kweli watamuuza Chama, naona nafasi ya kumwachia Bwalya haitakuwepo, kwa sababu ukiangalia Bwalya ndo anayekuja kama kuwa mrithi wa Chama, na baada ya kuwa amecheza msimu huu kama unakumbuka uliopita kama alisuasua mwanzoni, lakini baadaye akaingia akaanza kufanya vizuri, na sasa hivi unaweza kusema ni tegemeo la Simba, na kama Chama ataondoka basi kweli nafasi kubwa ya Larry Bwalya kutamba itakuwepo.
Larry Bwalya magician,
Lakini kwa upande wa Yanga, Tonombe Mukoko, Yanga wamefanya moja ya usajili bora kabisa, mimi naona ni wa Khalid Aucho.
teacher, Aucho.
Sasa unapomchukua Aucho, maanake nafikiri wanataka kutengeneza ile the best double pivot, kwa maana ya kutengeneza viungo wakabaji bora zaidi inapofikia hatua wanahitaji kufanya hivyo. Na ukumbuke Yanga wanakwenda kwenye Champions League, wana advantage, watakuwa na watu watatu, watakuwa na Aucho, watakuwa na Mukoko, watakuwa na Zawadi Mauya Gift. Lakini ukisema leo tena Yanga umwachie mtu mmoja, hauwezi kujua katika wachezaji watatu tena kama utabaki na wawili, mmoja anaweza kaumia, itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ungeniambia ni washauri Yanga, kwa sababu tayari wameshamwachia Tuisila Kisinda, ningewaambia kwamba wabaki na Mukoko. Lakini Simba hali kadhalika, kama watamwachia Chama basi wabaki na Bwalya, kwa sababu watakuwa wanahitaji. Na ukiangalia ndoto, Yanga ndio wanarudi kwenye michuano ya kimataifa baada ya misimu minne kwa sasa. Hawatakiwi kwenda kwa lele mama, watakiwa ndio wamejiandaa kweli kweli. Simba tayari wameshaonekana kama timu kubwa. Kila atakayekuja kuwa anacheza na Simba atakuwa anakuja na nguvu zote, kwa sababu anajua hawa jamaa wako vizuri. Kwa hiyo Simba wao pia wanapaswa kuangalia kwenye usajili. Unajua kwenye mpira ni biashara, unanunua na wewe unauza. Lakini katika kununua lazima uwe makini ili upate unachokihitaji. Lakini katika kuuza, unapouza pia swala la fedha ni moja, lakini uangalie wachezaji unaowauza hawa hawawezi kukuletea athari baadaye kikosi chako kikaporomoka na mwisho wake ikawa hakina faida na watu wasitafute wachezaji tena kwako.
Ukitazama Miquissone anahitajika na Al Ahly chini ya kocha mkuu Pitso Mosimane. Ukiangalia Chama anatakiwa na AS FAR Rabat ya Sven Vandenbroeck. Lakini pia ukiona Larry Bwalya anahitajika Mouloudia. Mukoko Tonombe. Wachezaji hawa ambao wamekuwa kama injini za klabu hizi mbili hapa Tanzania, Simba na Yanga. Unaona kwamba michuano ya kimataifa inakuja na wachezaji ambao ni injini za klabu hizi mbili wanahitajika. Unaona kama wakiwauza wanaweza wakadrop ama viwango vyao vikashuka.
Kushuka au kubaki pale au kupanda juu, inategemea na nyinyi wenyewe sasa mmejipanga vipi na nini mnataka kukifanya, na kama nilivyozungumza, unamtoa nani unamuingiza nani kulingana na wakati wenyewe. Mfano kuhusiana na Miquissone, unajua kuna wachezaji nafikia wakati hauna ujanja. Kama unakumbuka Hii si mara ya kwanza Miquissone anatakiwa. Kuna wakati Simba alivyotakiwa Miquissone wakamzuia kwa sababu walisema lengo lao lilikuwa ni kufika kwenye robo finali, ikiwezekana finali. Lengo la kufika robo finali wamelitimiza wakiwa na Miquissone. Lakini sasa hivi inavyoonekana, kama kweli itaonekana Ahali wana bando la kutosha la kumvuta Miquissone kule, unaweza kusema wamwachie aende, halafu baadaye wataanza kutengeneza watu, lakini wawe na kikosi bora. Mfano sasa hivi wako na Banda.
Peter Banda.
Banda bado hawezi akaofa kama Miquissone kwa msimu wa kwanza, ili lazima tukubaliane. Atakuwa na kitu chake cha kuofa, lakini hawezi akafikia ile level ya Miquissone, lakini kwa ubora wa kikosi cha Simba inaweza kumsaidia kuofa zaidi alichotoka nacho kwenye timu yake. Kwa hiyo anaweza kuwa na nafasi ya kusema tumwachie Miquissone. Ndio maana nilikuwa nashauri kama wanamwachia basi either wamwachie Miquissone aende, kama wamekubali wanaona na Chama wanamwachia basi wahakikishe Larry Bwalya anabaki. Kwa jicho lile lile kwamba tunapomwachia mchezaji tunaangalia na sisi malengo yetu kwamba tumeuza, yes, lakini malengo yetu sisi, na hii inatokea hata kwenye timu za Ulaya. Umeona wakiwa wakikataa kuwauza wachezaji fulani kwa sababu kocha anaweza akamwambia anamhitaji, lakini club pia ikaangalia kuondoka kwa wachezaji kama huyu na huyu tunaweza tukaporomoka. Mukoko bado Yanga wanamhitaji, ukizingatia ulikuwa ni msimu wa kwanza tu, huu ni msimu wa pili. Nafikiri msimu huu sasa kama anavyomuita teacher, anapaswa ndo atuonyeshe yeye ni teacher hasa na kuifanya Yanga ifaidike naye, kwa sababu inakwenda kwenye level ambayo watu walikuwa wanaisubiri, level ya michuano ya kimataifa, na hasa tena ni Champions League ambayo ndio michuano yana pesa nyingi zaidi kuliko michuano mingine kwa ngazi ya klabu barani Afrika.
Wakati unaambiwa kwamba ule msemo wa kata mti panda mti ama panda mti kata mti, Yanga wanakwambia.
Na wasema kata mti panda miti.
Nakwambia ndo Yanga wanafanya hivyo. Baada ya kumtoa Tuisila anakwambia anamleta Jesus. Huyo ni Hassan Bumbuli anatamba kweli kweli.
Yes.
Moloko.
Lakini Morocco yeye wanamleta Morocco, unajua nimemsikia Bumbuli amesema kwamba Morocco huyo anayekuja ndio alikuwa anamweka benchi Tuisila Kisinda na ni mkali kuliko Kisinda. Lakini nikawa na mimi na swali langu najiuliza hapo hapo.
Kwamba
Kwa sababu anayemtaka Tuisila Kisinda ni kocha Ibenge, ambaye Ibenge alikuwa akimweka benchi Tuisila alafu anamtumia Moloko Jesus.
Florent Ibenge, kocha mkuu ambaye ni wa timu ya taifa. Moloko.
Sasa najiuliza kwa nini asingemtaka Jesus anakuja kumtaka Tuisila? Yaani swali langu ndio limekuwa hiyo. Maana yake kocha ameona Tuisila ana uwezo mkubwa zaidi kuliko Morocco. Ndio maana amemchukua Tuisila.
Pengine ofa. Ofa.
Ofa kwa klabu ya Morocco, hebu jiulize kama Yanga wameweza kwenda kumpata Morocco. Ile klabu ya Morocco ambayo ina fedha nyingi inashindwa kumpata Morocco ikampata Tuisila. Kuna kitu kidogo mimi kinanichanganya hapo. Ndio maana nimesema kuhusiana na huyu Morocco tunasubiri aje Tanzania ili tuweze kuona hicho kinachoelezwa kama atakuwa na uwezo ule wa kuzidi Tuisila, kwa sababu inawezekana na uwezo wa kupangua na kadhalika, lakini hata ukiangalia statistics zake si mtu ambaye ni mkali anayetisha sana kwa takwimu. Lakini inawezekana akija hapa akaenda akakliki kwenye ligi ya Tanzania. Unajua kuna wachezaji wamekuwepo kwenye ligi, mfano chukulia hata Chama kwenye ligi ya Zambia hakuwa nyota mkubwa kama alivyo kwenye ligi ya Tanzania, na ambaye ameweza kuwa bora zaidi alivyo na Simba kuliko alivyokuwa na timu yake aliyotokea Dynamo. Kwa hiyo inawezekana huyo Morocco alishindwa kufanya vizuri zaidi akiwa na labda na AC Vita, afu akaja Yanga hapa akakliki zaidi na akafanya vizuri, kama ambavyo tumeona Tuisila pia alilazimika kuletwa huko kwa sababu ilionekana hana uwezo mkubwa hivi.
Sio chaguo la kwanza la kocha
Lakini amekuja hapa akafanya vizuri na inaonekana, unaona kocha yule yule tena aliyemuona sio chaguo namba moja, ameona anaweza kumchagua yeye kuliko yule ambaye alikuwa anamuona ni chaguo namba moja.
Florent Ibenge.
Kwa hiyo mpira na mambo yake, na wakati mwingine mimi napenda nasema kuliko kuzungumza sana, acha Morocco aje tumuone mambo ya Bwana Jesus yanavyoyafanya.
Mibio ni mibio. Okay. Sasa tukuja katika story namba 2 kwa siku ya leo. Unaambiwa kwamba Kadima Kabangu, nyota ambaye aliwahi kuchezea klabu ya DC Motema Pembe, mwenye umri wa miaka 27, raia huyo wa Kongo, anahitajika na wekundu wa Msimbazi Simba. Simba hivi sasa ukiangalia wachezaji wa kigeni waliopo, Kadima Kabangu ana nafasi gani ya kuingia pale na kufanya maajabu ambayo wanafanya wenzake? Kuna ushindani, kuna changamoto ya namba, na kama wachezaji mbalimbali wa Simba ambao nimezungumza nao wanasema kwamba kuna changamoto ya namba ndani ya klabu hiyo.
Simba kikosi, unajua sema Haji Manara alikuwa anasema dude kubwa.
Mambo ya kikosi kipana.
Mambo ya kikosi kipana. Lakini Simba ameitengeneza timu yao, imekuwa kwa mchezaji yoyote anayekuja analazimika kujiuliza mara mbili kupata namba. Na ukiweza kuingia ukapambana kupata namba katika kikosi cha Simba, maana yake wewe ubora wako utakuwa ni maradufu. Na mfano mzuri limekuwa ni Chris Kope Shimbo Mugalu.
Mgalu.
Tumemuona namna ambavyo ameingia kwa shida kupata namba kwenye kikosi cha Simba, lakini mwisho ameingia amekuja kuwa the second top striker wa ligi, ukiwa ndio ni msimu wa kwanza na akiwa yeye ndio amecheza dakika chache kuliko wengine wote, ambao ni jambo zuri na linaonyesha kwamba kama utapambana utapata namba katika kikosi cha Simba, basi wewe manake una ubora ambao utawalazimisha wale wengine warudi chini kukusubiri wewe ucheze, na si kazi nyepesi.
Wote.
Kwa hiyo kama Kadima Ukiangalia ni mshambuliaji wa level ya kati, mshambuliaji ambaye anaweza ukasema kaja Simba akafanya vizuri, lakini akija Simba kwanza mambo mawili yatatokea. Simba lazima watalazimika kumtoa either kwa mkopo au kumuuza Meddie Kagere. Ndio itakuwa ni hivyo, kwa sababu ukiangalia kwa wale washambulizi watatu, chaguo la kocha kwanza kwa takwimu na kwa uhalisia, namba 1 ni John Bocco ambaye pia ndio top striker ambaye ameongoza kwa ufungaji wa mabao.
Nahodha huyo.
Na wa pili ni Mugalu ambaye pia amefuatia kwenye ligi kwa ufungaji wa mabao. Halafu nakuja Kagere ambaye alikuwa mfungaji bora mara mbili katika misimu miwili mfululizo, lakini sasa hivi amejitahidi bado amevuka mabao yake zaidi ya 10, maana yake ni mtu ambaye anafanya vizuri na nafikiri ni mfungaji bora kule kati ya wafungaji bora kwenye kombe la shirikisho. Sasa hawa watatu hapa, kama atatolewa huyu mtu mmoja akaingia yule Kadima, maana yake ana kazi kubwa ya kuhakikisha anapambana tena asiwe mshambulizi wa tatu, ikiwezekana awe namba 1. Na hebu jiulize, kuwa namba 1 mbele ya Bocco, kuwa namba 1 mbele ya Mugalu katika kiwango alichofikia sasa hivi haiwezi kuwa kazi nyepesi. Kwa hiyo kama Simba watafanya hivyo sawa, lakini bado ungeniambia washauri Simba, ningewaambia wanapaswa kama wanaleta mshambulizi na wakalazimika kumuuza au kumtoa kwa mkopo, labda mfano Meddie Kagere kati ya hawa striker watatu, basi awe ni mtu ambaye akija awe mtu kweli unazungumzia kwamba kwa msimu mmoja mabao 30 sio kitu kidogo. Lakini kama wataleta mtu mwingine chini ya hapo ataaibika.
Okay, wakati ambapo klabu hizi mbili kubwa Tanzania, Simba, Yanga, lakini pamoja na klabu nyingine zikifanya usajili, duru za kimataifa, jana Chelsea wametoa ubingwa. Mambo ya kawaida?
Watu wa Tanga wanasema Tanga raha, huko kuna Chelsea wanasema Chelsea raha.
Kama kwenu ni mambo ya kawaida.
Unajua timu nilikuwa nawaambia kwa England pale ndani ya miaka 10 ndio timu iliyofanya vizuri zaidi kuliko timu zote. Miaka 10 kwa Kiswahili kizuri ni muongo mmoja. Ndani ya ule muongo mmoja Chelsea ndio timu iliyofanya vizuri zaidi England, imechukua ubingwa wa England, imechukua kombe la shirikisho, imechukua Europa League.
UEFA
Kwa hiyo ni timu, lakini leo jana umeona watu siku kuamkia leo Chelsea unaita the King of Europe. Kwa maana yake unajua Super Cup maana yake unajumlisha Champions League na Europa League.
na Europa.
Ukizijumlisha zile mbabe wake utakayempata hapa ndio anakuwa king. Kwa Chelsea ndio making wa Europe na mashabiki wao hawana hata kelele, maskini. Wako kimya tu. Lakini ingekuwa timu yetu ile, kuna timu wanasema sijui na shetani na nini, ingekuwa kelele nyingi na matatizo. Kwa hiyo Chelsea ni moja ya timu bora.
Pungeni mikono watu wangu.
Nyinyi Manchester watakuwa wanapunga mikono tu, Chelsea wanapunga makombe. Kwa hiyo Chelsea unamwona Tuchel ameingia pale, amefanya vizuri kwa kweli. Alikuwa PSG, hamu yake ilikuwa ni hama kombe Champions League, Super Cup, lakini ilikuwa imeshindikana, lakini ameenda Chelsea ambao nikukumbushe Chelsea inakwenda kufanya hivi baada ya kuwa imemuuza mshambulizi ambaye alifanya vizuri kwa muda mrefu akiwa na Chelsea, Eden Hazard. Lakini wanamuuza yule, wanakuja kuchukua watu ambao, na tumpongeze Frank Lampard kwa sababu wachezaji wengi aliowasajili pia ndio wamekuwa msaada mkubwa kwenye kikosi cha Chelsea, ingawa kumekuwa kuna nyongeza kwa sababu wachezaji waliofanya vizuri sasa hivi wametokana na maono ya Lampard na ndio wamefanya Chelsea sasa hivi inazidi kuwa bora zaidi, na matumaini yangu kama wataiachia hata ubingwa wa ligi kuu England msimu ujao, Chelsea inaweza ikabeba.
Wakati ukiacha na mambo ya Jorginho for Ballon d'Or, kocha huyo wa Chelsea Thomas Tuchel amehitaji saini ya nyota wa Inter Milan anayekipiga huko Serie A Romelu Lukaku.
Bolingoli Lukaku, Mbelgiji huyu ambaye sasa amekuwa unaweza tukasema amekuwa lulu baada ya kuwa amedharaulika kwa wenzetu mashetani pale, akaonekana kama hafai, lakini unaona
Sasa mashetani hapo wameingiaje?
Lukaku alitoka England na ndio sasa unasema tunamrudisha England.
Nafahamu
Kwa hiyo tunamrudisha kwani alitokea wapi? Baada ya hivyo tena akaenda kwao kwao. Sasa hivi akili yote hata wao Manchester walifikiria kama wanaweza kumrudisha Lukaku pale. Lakini kama unakumbuka Pogba alimwambia kocha Ole Gunnar kwamba huyu bwana mna haraka tu mnamwachia, lakini huyu bwana inawezekana he's a bull striker, ni yule mshambulizi ambaye hata kama hatafunga lakini kashikashi wanaoipata pale mabeki basi wataachia mwanya wachezaji wengine wafunge. Lakini umeona mechi nyingi, mfano kama kwenye Europa mechi 5 ana mabao 4. Kuna upande mwingine ana mechi 7 kwenye qualify amefunga mabao 5. Lakini kule amefunga mabao zaidi ya 20 kwenye La Liga, kwenye Serie A.
Serie A
Na unaona amekwenda kaenda kuisaidia Inter Milan kubeba ubingwa tena, si jambo dogo.
baada ya miaka 11.
Kwa hiyo Lukaku sasa hivi amekuwa ni rule, lakini akili ya wengi wanaona kwamba kama maoni anaweza karudi England na Chelsea ndio imekuwa chaguo. Na kwa Chelsea wana washambulizi, mfano Havertz yuko pale, lakini bado wanaona type ya England ile ya kugongana gongana, wanahitaji mtu kama Lukaku. Lakini Inter Milan wameshaona utamu wa ubingwa na wenyewe. Mazungumzo ndio maana imekuwa marefu kwa sababu wanafikiri Lukaku bado anaweza kuwa ni sehemu ya msaada, na Ambacho alikuwa anaangalia kocha, kwa sababu unajua tena alikuwa Chelsea na anasema akimwachia Lukaku kupata type ya mchezaji kama Lukaku sasa hivi tena kuna ugumu kidogo kutokana na aina ya wachezaji wengi walio Italy. Sasa wanajaribu kuangalia kama fedha watakaonunua Chelsea maana yake iwe kubwa, ili na wao wakitaka kumpata type ya Lukaku wakamnunue kwa fedha ndogo kidogo na klabu ingize faida. Nani ataweza kupata hiyo nafasi? Nani ataweza kuchukua hiyo nafasi ya Lukaku? Hii contradiction ndio inafanya kidogo Inter na Chelsea waendelee kuzozana, lakini ungeniambia ni washauri, angeambia acheni tu Chelsea wamchukue Lukaku.
Shukran sana. Huo ndio mwisho wa Soka Chapchap, ambapo wakati ukiona manahodha wawili Simba na Simba Mohamed Hussein ambaye ni nahodha msaidizi na John Raphael Bocco ambaye ni nahodha mkuu wakipashana habari kupitia Instagram zao kwamba watabeba tena tarehe 25 ngao ya jamii. Yanga anakuambia weka bando. Naitwa Irene Kilango, nilikuwa na Sali Ali Gembe, nyuma ya kamera ipo Robert Asgard.
Shemeji.
Kwaheri.